Hatujapata bado Askofu Monsengwo Pasinya wa DRC. Bado hatujapata Askofu Alexander Muge wa Kenya. Bado hatujapata, kwa maneno mengine, viongozi wa kiroho ambao wamejitolea kutetea wafuasi wao wa kiimani katika mapambano ya kudai haki. Askofu Tutu alifanya hiyo kazi Afrika ya Kusini wakati wa ubaguzi wa rangi. Askofu Alexander Muge wa Kenya alikufa akipinga utawala wa ukandamizaji wa Daniel Arap Moi. Askofu Dennis Okulu wa Kanisa Katoliki Kenya aliongoza mapambano ya kudai demokrasia, na Monsengwo Pasinya wa Kongo alifanya hivyo hivyo. Hatujapata bado viongozi wa kiroho wa aina hiyo ambaye tumempata anayeelekea huko waliko hao niliowataja ni Askofu Emmaus Mwamakula. Baba Askofu, nikisema wewe sio Desmond Tutu sikubagazi, na nikisema wewe sio Alexander Muge au Dennis Okulu au Monsengwo Pasinya sikubagazi. Nazungumza ukweli wa Mungu wetu. Hatujapata bado viongozi wa kiroho watakaosimama na kusema hapana, hili haliwezekani. Bado tunawatafuta. Tumshukuru Mungu kwa zawadi ya Askofu Emmaus Mwamakula. Anajaribu, ana mwelekeo sahihi. Tumtie nguvu, tumuombee. Maaskofu wanatuombea sana, tumuombee Askofu Mwamakula na tuwaombee wale wachache ambao wanajitokeza tokeza, wawe wengi, tupate viongozi wa kiroho ambao hawatatuambia tu namna ya kwenda mbinguni, lakini watakao tufundisha vile vile namna ya kuishi vizuri kwa haki hapa duniani. Kwa Baba Askofu, nilitaka niyaseme hayo. Niseme la pili la ufunguzi, la utangulizi, na hii ndio habari ambayo nataka nizungumze kwa muda nilionao leo. Baba Askofu na mnaosoma Biblia, nataka leo nifanye kazi ya Yeremia. Nataka nifanye kazi ya prophet, Mtume Yeremia. Mtume Yeremia alifanya kazi ya kitume ya kuwaambia wale Waisraeli wa kale, huko mnakoenda kuna shida kubwa, kuna maangamizi. Msipoacha mambo yenu ya hovyo hovyo, mbeleni kuna maangamizi. Nataka niwe Yeremia leo. Na kwa wale waliowahi kusoma hadithi za Kiyunani, Wayunani ni Wagiriki, nataka nifanye kazi ya Cassandra. Cassandra. Na Cassandra naye, Cassandra alikuwa mwanamke, binti mfalme, ambaye kazi yake ilikuwa kuwaambia Watu wa kwao, huko mnakoenda, huko mnakoenda ni kugumu. Hawakumwamini. In fact, Cassandra walimuua kwa sababu ya kuwaambia ukweli wa maangamizi yaliyokuwa mbele yao. Na Jeremia, mtume Jeremia walimweka gerezani, au sio baba askofu? Wanataka niwaambie nifanye kazi ya Jeremia na kazi ya Cassandra, halafu muamue nyie wenyewe mnataka kunifanya nini. Sawa sawa. Nifanye kazi ambayo inahitajika kufanyika, halafu msiifanye. Mseme hivi, yule Lissu yule mbaya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.